Name of Jesus. Thank you for your mercy. Thank you for your grace. Thank you, Lord, for making it possible for us to gather here one more time, to be taught by your Spirit, to feed from your table. Thank you, Lord, for what you have for us for tonight. I acknowledge the spirit of revelation, the Spirit of God who teaches us. I ask you, Father, that you will minister to each heart, every heart, everyone that is here and those who are listening. I ask you, Lord, that your power will touch their lives and fulfill your will in their lives. In Jesus' name we have prayed. Amen. Sema amen. Naomba ukae. Hallelujah. Salimie jirani yako, mkaribishe kwa ibada ya jioni ya leo tena. Salimie kama humjui jina, muulize jina, asijisikie mgeni kwa nyumba ya Bwana. Hallelujah. Amen. Naitwa Abednego Mwarandu, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana amenipatia neema ya kuwa hapa wakati huu na ninamshukuru kwa neema hiyo na kibali hicho. Hallelujah. Naomba tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya mchungaji kiongozi ya Bishop Swai na wachungaji wote watenda kazi, wazee na viongozi. Makofi kwa Yesu kwa ajili yao. Amen. Hallelujah. Faida tulizopata ndani ya Kristo. Faida tulizopata ndani ya Kristo. Hallelujah. Niligusia somo hili jana kwa kipindi tulichokuwa nacho kwa redio, lakini ningependa tena kuendea kwa somo hilo, na ninajua kwamba Bwana atatubariki sote. Amen. Faida tulizopata ndani ya Kristo. Hatukuokoka ili tupate hasara, lakini tuliokolewa ili tuwe warithi wa baraka. Tuliokolewa ili tuwe warithi wa baraka. Amen. Na ni muhimu sana wewe kama Mkristo ili kuweze kuzifurahia baraka na ahadi ambazo tumepewa ndani ya Yesu, kuweza kujua na kuelewa kwa undani na kwa upana vizuri ni faida gani ambazo umezipata ulipompokea Yesu maishani mwako. Amen. Tuanze na kitabu cha Filemoni. Kitabu cha Filemoni. Filemoni ana sura moja tu. Kitabu cha Filemoni kina sura moja tu, sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Naomba sauti nitengezewe vizuri kama ilivyokuwa jana. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo, ili kwamba imani yako ifanye kazi yake, ili kwamba ushirika wa imani yako ifanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema. Hilo neno lililotumiwa kusema ujuzi ni kumaanisha kutambua, to acknowledge, kutambua, kujua, kujua kwa uhakika kila kitu chema kilicho kwetu au tulichopewa. Kila kitu chema tulichopewa au kilicho ndani yetu katika Kristo.
Sema amen. Haleluya. Mwandishi huyu anaongea mambo mazito sana, huo mstari wa 4 na mstari wa 5. Anaongea kuhusu habari za upendo na imani ambayo Filemoni yuko nayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Filemoni yuko na imani na pia yuko na upendo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Ana imani na ana upendo. Mambo mawili muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Mara nyingi Mtume Paulo anapoandika barua kwa makanisa, anataja imani na anataja upendo kwa waraka mmoja. Kwa mfano, kwa kitabu cha Waefeso 1 sura ya Waefeso 1 na mstari wa 15, tunaona huyu Mtume Paulo akitaja imani na pia akitaja upendo anapokuwa anawashauri makanisa. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Imani inaenda sawa sawa na upendo, au vinaenda sambamba. Pia kwa Wathesalonike wa pili sura ya kwanza na mstari wa 3, vile vile anataja imani pamoja na upendo. Wathesalonike wa pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza na mstari ule wa 3, anataja imani na upendo. Anasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Imani yenu imezidi sana na pendo lenu kila mtu kwa mwenzake. Sema haleluya. Sema upendo. Mojawapo ya mambo muhimu ambayo ndiyo kama kitambulisho cha Mkristo ni upendo. Upendo unapokosekana, imani hata ikiwepo, Biblia inasema ya kwamba ni bure. Upendo unapokosekana, inafungua mlango wa mateso mbalimbali kuja kwa maisha ya mtu. Mapigo na maonevu ya kishetani yanapata nafasi. Upendo unapokosekana, mtu anaweza kosa kuzifurahia baraka za Mungu. Hicho kinaweza kuwa kigezo cha mtu kukosa kufurahia baraka za Mungu maishani mwake. Upendo ulipo, Mungu yuko. Mahali palipo na upendo, Mungu yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali palipo na upendo, Mungu yuko pale. Na upendo ndio ambao unaupa nguvu imani. Upendo unaipa nguvu imani. Imani inakuwa dhaifu, inakuwa nyonge, inakuwa imani ambayo haizai kunapokuwa hakuna upendo. Haleluya. Nasema haleluya. Maana imani inafanya kazi pamoja na upendo. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 6. Biblia inasema, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Bali imani itendayo kazi. Imani inatenda kazi. Kuna watu mumeomba na hamjaona majibu ya maombi yenu. Si kwa maana huna imani, lakini upendo umepungua, upendo umekosekana. Watu wengi wanaishi bila kupenda watu.
Wanaishi wakiwa wamebeba uchungu mioyoni mwao. Unapobeba uchungu moyoni mwako, uchungu huo unafungua mlango wa mateso mbalimbali kwa maisha yako, na unazuia makusudi fulani ya Mungu kutimia maishani mwako. Upendo unatia nguvu imani. Upendo unafanya imani izae zaidi. Sema, ninapokea upendo. Kutosamehe ni ishara ya kwamba upendo umepungua. Kuna watu wanaoishi kwa nyumba moja lakini hawasemezani, kwa maana mmoja alikwazwa na mwenzake. Wanaenda kanisani lakini hawana mawasiliano mema. Wanashiriki kanisa moja lakini wamebebana, kama tunavyosema Kenya. Sijui ni Kiswahili sahihi ama ni makosa. Amembeba mwenzake moyoni, ni sahihi? Wamebebana, yaani hajamwachilia aliyemkwaza au aliyemkosea. Kunakuwa na unafiki ndani yao. Hiyo inakuwa kizuizi. Hicho ni kizuizi cha imani kutenda kazi. Wakati unapopata tatizo ambalo unahitaji imani yako ikutendee kazi au ikuzalie muujiza, unaona ya kwamba imani haizai muujiza ulioutarajia. Unaweza ukaombewa na wapakwa mafuta na muujiza hauonekani, si kwa maana mafuta hayako au upako haufanyi kazi, lakini kuna baria, kuna kizuizi maishani mwako, na ni roho ya kutosamehe. Kwa sababu ya kukosa upendo, familia zimevunjika. Ulikosewa kweli na ulikuwa na haki ya kukasirika na kukwazika, sawa, lakini pia ulipaswa kusamehe, maana upendo unadai usamehe. Haleluya, haleluya. Ni kweli ulikosewa, kweli ulikuwa na haki ya kukasirika, ulikuwa na haki ya kukwazika, lakini pia ulifaa usamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kukosa upendo, familia zimevunjika. Kwa sababu ya kukosa upendo, kuna connection, mahusiano ambayo yalivunjika, ambayo yangekufaa sana, lakini pepo akaingilia kati, vikwazo vikaja, na mtu akakosa upendo. Na kwa sababu ya kukosa upendo hakusamehe kwa kweli. Alisema nimekusamehe, lakini hukusamehe kikweli. Wakati utakapopatwa na tatizo utakalohitaji imani ifanye kazi, utaona kwamba imani haifanyi kazi, kwa maana upendo unaipa nguvu imani, na imani inafanya kazi pamoja na upendo. Sema haleluya. Sema haleluya. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Warumi 13 na mstari wa 8. Warumi 13 na mstari wa 8. Ukiipata sema amen. Warumi 13 na mstari wa 8. Umeipata? Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Sheria yote Mungu aliyompa Musa: usiue, usizini, usiibe, usifanye hili, usifanye lile, usitamani. Sheria hiyo yote inapata kutimizwa unapotembea kwa upendo. Maana ukimpenda jirani yako hutamuibia. Ukimpenda jirani yako hutamuua. Ukimpenda jirani yako hutamtendea mabaya. Biblia inasema mstari wa 9, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, Usitamani. Na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Pendo halimfanyii jirani mabaya. Kwa kukosa upendo ndio kumekuwa na maovu yanafanywa katika jamii. Maovu hutendeka kwa maana hakuna upendo. Upendo wa kweli ndio jibu la ufisadi kwa mataifa. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Upendo ukiwepo hutamdhulumu mwingine. Tunafaa kuishi kwa upendo ili naye Mungu ajitukuze maishani mwetu. Sema amen. Sema ninapokea roho ya upendo. Kwa ibada hii, iwapo unatarajia Mungu akutendee muujiza wowote, la kwanza, wasamehe waliokukosea. Wasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa wanasema mtu ambaye anaweka uchungu moyoni ama ambaye anakataa kusamehe ni kama mtu ambaye anakunywa sumu na anatarajia yule anayemchukia afe. Haifanyiki hivyo. Ukinywa sumu na kufa wewe. Kukosa upendo kuna kudhuru zaidi ya unavyomdhuru mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Turudi kwa kile kitabu cha Filemon ili tuweze kuona ni faida gani tulizozipata ndani ya Yesu Kristo. Sema amen. Paulo anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake. Yaani chochote utakachoishirikisha imani yako, unapokutana na ugonjwa na unataka uponyaji, imani yako lazima ishirikishwe pale. Lazima imani yako ifanye kazi pale. Na anasema ili ushirika wa imani yako uweze kufanya kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema. Imani yako itafanya kazi yake katika ujuzi unapojua na kutambua kila kitu chema ambacho umekipata katika kumjua Yesu au kwa kumjua Yesu Kristo. Sema amen. Tuna mambo ambayo tuliyapata tulipomjua Yesu. Kuna mambo ambayo umeyapokea, si kwamba utapewa, lakini uliyapokea ulipomjua Yesu. Sema nilipokea kitu. Sema kwa sauti, nilipokea kitu. Mguse, mwambie mwenzako, mwambie ulipokea kitu. Nilikwambia tatizo moja kubwa tulilonalo kanisani ni kwamba watu hawajui walipokea nini, na hivyo basi wanaenda kutafuta kile ambacho walishakipokea, na kwa sababu hiyo wengi wamehadaliwa. Amen. Ni kuhadaliwa ama kuhadaiwa? Wamedanganywa, wametapeliwa, wamepumbazwa, kwa maana wanatafuta kitu ambacho tayari wako nacho, lakini hawajakitambua ya kwamba wako nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo, ulipokea kila kitu kinachostahili uzima na utauwa ndani ya Yesu Kristo. Ulipokea. Sema nilipokea. Sema kwa sauti, nilipokea. Ulipompokea Yesu Kristo, ulipokea kila kitu. Haleluya. Nasema haleluya. Hakuna kitu ambacho Mungu alikunyima. Ulipomkubali Yesu, basi alipokuja moyoni mwako, alikuja na kila kitu ambacho unaweza ukakihitaji kwa uzima na utauwa. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 32. Warumi sura ya 8 na mstari wa 32. Haleluya.
Nasema haleluya. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Pamoja naye. Pamoja. Sema pamoja. Kama Mungu hakumzuia mwanawe wa pekee, lakini alimtoa kwa ajili yako, huo ni udhihirisho mkubwa wa upendo. Amen. Kwamba Mungu hakumzuia mwanawe, pendo la moyo wake. Mungu hakumzuia, lakini alimpeana kwa ulimwengu waliokuwa wa dhambi. Akamtoa Yesu mwanawe kwa ajili yetu. Je, atawezaje? Haleluya. Haleluya. Atakosaje kutukirimia? Atakosaje kutukirimia na mambo yote? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Ha, uponyaji uko pale. Sema amen. Uponyaji uko pale. Baraka zote ziko pale. Ndoa nzuri iko pale. Sema amen. Kupata watoto kuko pale. Bwana asifiwe sana. Mambo mangapi? Hakuna kitu unachokihitaji hapa duniani ambacho Mungu hakukupa alipokupatia Yesu. Yaani Yesu ni kama supermarket. Alafu unaambiwa hii supermarket yote nimekupatia. Gharama tu inayohitajika kuipata hii supermarket, amini. Usitoe pesa, amini. Amini. Haleluya. Alafu chochote unachohitaji kwa maisha haya kiko ndani ya hili duka. Alafu wewe tena unarudi kwa Mungu, unaanza kumuomba Mungu, nipe chumvi. Naye anasema nimekupa supermarket na vyote vilivyo ndani yake. Ay, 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 ay. Yaani ukipewa supermarket, chumvi hukupewa, sukari haimo. Amen. Yaani Yesu muone kama supermarket. Ama mall, wale wanajua mall. Muone hivyo hivyo ndivyo ninavyomuona Yesu. Ninamuona kama supermarket. Ninapotaka uponyaji naenda kwa shelf ya healing. Iko healing hapa. Alafu sikiliza, imani, maombi ya imani ni tofauti. Unanisikia mpendwa? Hebu gusa mwenzako mwambie maombi ya imani ni tofauti. Ndio maana Biblia inasema ombi la imani litamuinua. Ombi la imani. Ombi la imani ni tofauti na ombi la kidini. Ukishajua ushapewa vyote, huendi tena kusema Baba nipe. Hapana, maombi yako yanakuwa tofauti. Unasema Baba nakushukuru kwa sababu ya uponyaji, napokea uponyaji wangu katika jina la Yesu. Unamalizana na Baba, umemshukuru kwa uponyaji na umepokea. Unageukia huyu kipepo anaitwa shetani wa ugonjwa, unamwambia wewe pepo wa ugonjwa, ondoka kwa mwili wangu. Uendelee kusema nipe, nipe, nipe. Uliposema nipe siku ya kwanza, hata kama ulikuwa hukupewa, uliposema nipe alikupa. Maombi ya imani yanatambua kila kitu chema ulichopewa katika Kristo Yesu. Sema amen. Sema nina kila kitu.
Ulipompokea Yesu, Mungu pamoja na huyo Yesu alikupa na mambo yote unayoyahitaji hapa duniani kwa uzima na kwa utauwa. Kwa utauwa. Haleluya. Kile unachohitaji ili uishi maisha matakatifu uko nacho. Uko nacho, hukunyimwa, uko nacho. Ni wewe hutaki kukitambua na hutaki kukitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema niko na kila kitu. Sikusikii, sema nina kila kitu. Ukimkataa Yesu pia umekataa na mambo yote mazuri yanayostahili uzima na utauwa. Kuna vitu ambavyo si haki yako kuvipata kama huna Yesu. Si haki yako. Lakini kama una Yesu ni haki yako. Haki ya kimsingi kama Mkristo, kama mwana wa Mungu. Sema nimepokea vyote. Hebu soma hicho kitabu cha Warumi huo mstari wa 32. Haleluya. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Sikiliza, sisi wangapi? Sisi sote. Sote. Lakini kuna wale ambao wamemkubali huyo Yesu na kuna wengine wamemkataa huyo Yesu. Unamuuliza, je, ungependa kumpokea Yesu? Anasema si leo. Sasa kama huo si ujinga ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema si leo. Yaani huyu Yesu, ukijua faida ya kumpokea huyu Yesu, utasemaje si leo? Utasemaje si leo? Yaani wewe leo hii nikwambie nimekupatia hii supermarket yote. Supermarket kubwa huku ni gani? Shoprite. Mko na Shoprite? Eh? Gani? Eh? Shopper Plaza. Hiyo. Nimekupatia hii Shopper Plaza yote. Alafu wewe unasema sipokei leo. Huko ni kurogwa. Huyo ni mateka wa shetani. Pepo anataka uzidi kuteseka. Sema nimempokea Yesu. Nimemkubali Yesu. Nimepokea vyote. Wewe ona hiyo, ukiona hiyo ikiwa imani yako, wakati utakutana na tatizo, ukiweka imani yako, imani yako itafanya kazi yake. Unasema pepo wewe ni mwongo, kwa kupigwa kwa Yesu nilipona. Hasemi ya kwamba ati utapona. Hapana. Hapana. Alisema kwa kupigwa kwa Yesu tulipona, tumepona. Anaona ameshapona, bado anaugua, lakini hasemi hali imezidi imekuwa mbaya. Anasema nimepona, nimepona, nimepona. Asante Yesu, nimepona. Sema nimepona. Mimi hutoa ushuhuda wangu mwenyewe. Nilikuwa nikivaa miwani na ilikuwa kila miezi 6 naenda napimwa, na nikipimwa ile lens inaongezwa uzito. Madaktari wakaniambia hii mboni ya jicho moja left ni ndogo, hii ingine ni kubwa. Kwa hivyo hii ndogo haifanyi kazi yake vizuri, hii kubwa inang'ang'ana kuona, inafanya kazi nyingi kuliko ingine. Ndio maana unaumwa na macho, unaumwa na kichwa. Na hii mboni ndogo inazidi kupoteza nguvu zake kila siku, na hilo ni tatizo ulizaliwa nalo. Wakaniambia hivyo. Haya, nikahuzunika. Wakaniambia tutakupimia miwani. Nikapimiwa miwani, kaanza kuvaa miwani nikiwa miaka 15. Kila miezi 6 narudi hospitali, wanapima, wanasema bado imezidi kuwa mbaya, wananiongezea uzito wa lens, navaa mijiwani. Basi nikaona mimi navaa miwani, siwezi soma bila miwani, siwezi tembea bila miwani. Yaani nikawa nategemea miwani. Nikamaliza shule ninavaa miwani. Haleluya. Kenda chuoni navaa miwani. Lakini sasa siku moja Mungu akawa ashaanza kunitumia. Mungu ashaanza kunitumia. Sasa siku moja nikiomba nikamwambia Mungu, sasa mimi Mungu nitafunguaje macho ya vipofu na mimi ninavaa miwani? Nikaleta hoja yangu nyeti.
Nikasema yani mimi mbona naombea vipofu wanaona, mimi ninavaa miwani, huyu kipofu hata yake ashaona, si atashangaa? Wewe mbona pia una shida? Hii dawa yako mbona haijakusaidia wewe? Haleluya. So wakati mmoja nikiomba, nikaomba, Yesu akaniambia nimekuponya. Lakini bado navaa miwani. Bado navaa miwani. Huo ni mwaka wa 2005. Bado ninavaa miwani. Haya, nikaenda chuo cha Biblia South Africa. Nilikuwa pale siku moja, mhubiri akaja akawa anafanya miujiza bwana, anaponya viwete, anafanya mambo yote. Akasema na mimi Yesu uniponye. Akaniambia nimekuponya. Sasa nikatoka pale sioni, natembea, nimetoa miwani, nimesema nimepona, nimeiweka, natembea sioni, najikwaa, najigonga na milingoti. Nasema kwani mbona huku kupona kuna ni kwa design gani huku? Sasa siku moja nilikuwa kwa chumba changu pale ninaomba, nimekaa kwa kitanda ninaomba, nikaomba, Yesu akaingia kwa chumba changu akaniambia mambo yanayohusu huduma. Alafu akiwa anaondoka, sasa ile anaenda, alipofika mlangoni kama pale, akageuka akaniambia, by the way I healed you, nilikuponya. Sasa nikakasirika, sema kwa hivyo nilipona. Nikasema hii miwani siivai tena, nikaivunja. Usifanye kama mimi tafadhali. Nikaivunja na nikaanza kutembea bila miwani, naenda darasani bila miwani, sioni. Nikiangalia hivi kitabu natoa machozi, nadondoka macho, naumwa, macho yamekuwa mekundu. Siku ya kwanza nikavumilia, nasema nimepona mimi, pepo muongo, kwa jina la Yesu nimepona, nimepona, macho yangu yako sawa. Watu wananiambia mbona macho yako mekundu hivi? Naambia macho yangu si mekundu, yako ndio mekundu. Unaona yangu yakiwa mekundu, yangu si mekundu, mimi nimepona. Sikumbuki maumivu yaliondoka lini au vipi, lakini mpaka leo tangu mwaka 2007 sivai miwani. Ninasoma hata huko ninasoma, naendesha gari usiku, siusumbuliwi na mataa, macho yangu yamepona. Lakini ilibidi nitambue ya kwamba nimepona, ikiwa bado nina maumivu, ikiwa bado siwezi kusoma, lakini nasema nimepona, nimepona. Sasa wewe usimngojee Yesu aje chumbani kwako kama mimi, pengine hatakuja, lakini yuko hapa na ninakwambia ulipokea kila kitu unachohitaji kwa uzima na utauwa. Kama uko hapa wewe ni tasa, ulikuwa umeambiwa huzai, uzae katika jina la Yesu. Nasema uzae katika jina la Yesu. Ulipokea uwezo wote ulipompokea Yesu. Sema nimempokea Yesu. Nimepokea kila kitu. Nimepokea kila kitu. Haleluya. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro. Faida tulizonazo, faida tulizopata ndani ya Yesu Kristo. Sema niko ndani ya Yesu. Tatizo ni kwamba kuna watu wako ndani ya kanisa lakini hawako ndani ya Yesu. Wako ndani ya dini. Ukimuuliza umeokoka, anasema mimi ni Mkatoliki, sina haja na kanisa lako, dhehebu lako. Je, umempokea Yesu? Haleluya. Ukiwa ndani ya Yesu unaziona baraka hizi na faida hizi. Waraka wa pili wa Petro. Haleluya. Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi. Anatuandikia tumepata imani moja kama walioipata mitume. Sema nimeipata imani moja na mitume. Imani hii iliwatetea, imani hii iliwaokoa, na wewe pia inakutetea na inakuokoa. Sema amen. Anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wenu, kwa kuwa uweza wake wa uungu. Hebu tusome hiyo pamoja, mstari wa 3. Soma 1 2 go.
Ndiyo. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa kuwa uweza wake wa uungu, sema uweza wa uungu. Sema kwa sauti ya juu, uweza wa uungu. Uweza wa uungu ni zaidi ya uweza wa kichawi. Sijui kama umeelewa. Uwezo wa uungu ni zaidi ya uwezo wa uchawi. Uwezo wa kiungu ni zaidi ya uwezo wa mapepo wote. Hakuna pepo anayeweza kubatilisha kile Mungu amefanya. Hakuna uchawi unaweza kubatilisha kile Mungu amefanya ndani yako na uweza wake wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kinainuliwa na crane, wewe hukienui hata kama ulikula nguvu za kichawi za pufya. Huenui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu Mungu amefanya ndani yako kwa uweza wake. Sema uwezo wa Mungu umenipa vitu vyote. Hivyo basi uwezo wa shetani hauna ruhusa ya kuninyang'anya. Sema uwezo wa pepo hauwezi kuninyang'anya kile Mungu amenipatia. Mgonge mwenzako, mwambie uwezo wa shetani. Hujamgonga na yeye amelala. Mgonge kidogo, lakini usimuumize. Usimbamize, mgonge kidogo tu amke. Mwambie uwezo wa shetani hauwezi kukunyang'anya kile Mungu amekupatia. Kuna watu wanamuona shetani akiwa na nguvu sana. Wanamuona shetani hata akiona mjusi anasema pepo, I bind you, I fire of the Holy Ghost. Akiona paka mweusi anasema shetani uchawi. Yaani anaona shetani kila mahali. Uwezo wa Mungu uko ndani yako. Na uwezo wa Mungu umekupatia vitu vyote vinavyohitajika kwa uzima na utauwa. Sema nimepokea vitu vyote. Ukitambua namna hiyo, hivyo vitu vinaanza kudhihirika maishani mwako, vinaanza kuonekana maishani mwako. Imani inaanza kufanya kazi, imani inaanza kukutolea miujiza, imani inaanza kusababisha utajiri uonekane, inaanza kusababisha utasa uondoke, inaanza kusababisha magonjwa yaondoke. Yaani kila ambacho Bwana amekupatia, imani itasababisha vidhihirike kwa asili. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Sema niko na vyote. Sema kwa sauti, nina vyote. Huwa natoa mfano wa mtoto wa kiume ambaye amezaliwa. Huyo mtoto wa kiume hana kidevu, lakini kidevu kiko ndani yake. Kiko ndani yake, kiko ndani yake. Ni ndevu. Ndevu, asante sana, ndevu. Kama hizi za huyu mzee hapa. Huyo alipozaliwa hakuwa na ndevu, na angezaliwa na ndevu angeletwa hapa aombewe. Aombewe, hiyo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angeletwa aombewe. Mtoto wa kisichana akizaliwa ana kila kitu kinachofaa kuwa kwa mwanamke, lakini vingine havionekani. Ukizaa mtoto wako amezaliwa alafu maziwa yako hivi, mbona utaomba maziwa? Mtoto amezaliwa leo na vihips viko, mbona hiyo ni balaa? Lakini vyote viko ndani yake. Sema niko na vyote. Leo pengine siendeshi gari, lakini kesho nitaendesha. Leo pengine naishi nyumba ya kupangisha, lakini kesho naingia yangu. Hey! Pengine leo ninafanya kazi kama mjakazi wa nyumbani, lakini niliumbwa niwe CEO, niliumbwa niwe manager. Kesho kampuni yangu, imani itafanya kazi. Ninatambua tu Bwana umenipa vyote vinavyostahili uzima. Kila kitu nachohitaji ili niishi maisha mazuri duniani kiko ndani Yangu hakiko mbinguni, hakiko chini baharini, hakiko kwa nyungu za wachawi, kiko ndani yangu, na uwezo wa pepo hauwezi kuzuilia. Tembea kwa muujiza wako, tembea kwa baraka zako. Tunatambua yote, ninatambua yote, ninatambua yote. Sihitaji chupa ya mafuta, ninahitaji imani tu. Sihitaji kuwekwa chumvi, nahitaji imani tu. Sihitaji maombi spesheli ya mtume yeyote, nahitaji imani tu. Pokea! Haleluya, haleluya. Wakati utafika mambo yako yaanze kuonekana. Wanasema ala, si yule msichana yule hata hakwenda shule, imekuwaje anaendesha Prado? Ni Yesu, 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 ni Yesu. Qualification ni imani ndani ya Yesu Kristo, na yote yanayopasa uzima na utauwa yanaonekana maishani mwako. Sema Yesu. Watembelee watu watano, waambie ni Yesu amenipa vyote. Ni Yesu mama, ni Yesu mama, ni Yesu. Huu ndio uzuri wa Yesu. Wale walionekana ni bure, hawana chochote, ndani ya Yesu wanabarikiwa, ndani ya Yesu wanapambwa, ndani ya Yesu wanaboreshwa, ndani ya Yesu utaolewa, ndani ya Yesu utaoa, ndani ya Yesu unafanikiwa, ndani ya Yesu mipaka imeondolewa, ndani ya Yesu laana zimeondolewa, ndani ya Yesu magonjwa yameondolewa, ndani ya Yesu laana za ukoo zimeondolewa, ndani ya Yesu Kristo. Hatuzuiliwi, hatuzuiliwi, uchawi hautuwezi. Nguvu za Bwana zimetupa yote, nguvu za Bwana zimekupa uzima, zimeondoa fibroids, zimeondoa kansa. Nguvu za Bwana zimeondoa laana iliongewa na baba yako akiwa uchi. Laana hiyo ndani ya Yesu imeondolewa. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Tunatangaza habari za Yesu. Aliyempokea Yesu amepokea na vyote. Anayemkataa Yesu amekataa vyote. Aliyempokea Yesu kapokea amani. Kuwe na amani kwa nyumba yako, kuwe na amani kwa ndoa yako. Vumilia tu, vumilia tu, wakati unakuja imani itazaa, imani itazaa matunda yake, imani itafanya kazi yake. Ni kweli leo unaugua baba, lakini vumilia tu, ikiri imani. Kwa Yesu nimepona, alipigwa nipone, alijeruhiwa kwa magonjwa yangu. Endelea kuikiri imani, imani hiyo inazaa. Ikishapimwa tu, imani hiyo inazaa. Wapende watu, wasamehe waliokukosea. Imani inazaa. Imani itakupa mume hata kama uko na makengeza. Imani itakupa watoto hata kama walilifunga tumbo lako. Imani itakupa mke hata kama wewe ni kilema. Imani inafanya mambo ya ajabu. Imani ilimponya mwanamke aliyetokwa na damu. Imani ilimponya. Na wewe pia unapokea muujiza wako. Muujiza wako umehakikishwa ndani ya Yesu. Niko na kila kitu. Usinicheke leo kwa maana sina pesa. Ziko zinatokea kwa imani, kwa imani. Mwambie mtu nipe muda tu, nipe muda tu. Bado ninakuwa kwa imani, bado ninakuwa kwa imani, bado ninakuwa kwa imani. Nikishakomaa kama vile ndevu zilitoka, baraka zangu pia zitatoka. Nitazaa muujiza wangu, nitazaa muujiza wangu, nitazaa. Sema nitazaa muujiza wangu kwa wakati ulioamriwa katika jina la Yesu. Uwezo wa pepo Hauwezi kunizuia, hauwezi kunizuia. Nguvu za uchawi haziwezi kunizuia. Nimepokea vyote. Kiri yale uliyoyapokea, kiri kila kitu ulichokipokea, kiri kila kitu ulichokipokea, kiri kila kitu. Uponyaji umeupokea, baraka zote umezipokea ndani ya Yesu, ndani ya Yesu. Umepokea, umepokea kwa imani katika Yesu Kristo. Huyu Yesu alipokuja, alikuja na vyote. Ninakataa kudanganywa na shetani, nakataa kuonewa na shetani, nakataa uongo wa shetani. Hakuna ambacho Bwana ananinyima, hakunyimi chochote mpendwa. Omba kwa imani, ukiamini upendo wa Mungu juu yako. Yeye aliyemtoa mwanawe wa pekee, yeye aliyetoa mwanawe wa pekee hawezi kukunyima chochote. Pamoja na huyo mwana alikupa kila kitu, alikupa amani, alikupa uzima. Oh, lift your voice. Uwepo wa Bwana uko hapa, usiangalie huku na kule. Ongea na Mungu wako yale unayotaka kuyaona. Ulidhani huwezi kuyapata, mpendwa, huyatafuti tena, yako ndani yako, yako ndani yako. Tambua tu uko nayo. Imani huyaita mambo yasiyokuweko kama yaliyoko. Imani huyaita mambo yasiyokuweko kama yaliyoko. Nena baraka, nena amani kwa ndoa yako. Huyo mumeo Mungu anambadilisha, hao watoto wako Mungu anawabadilisha, ugonjwa unaondoka. Imani, imani, yeah, imani, imani, imani inaokoa. Imani, imani inaokoa. Ilimponya yule akida, ilimponya mtumishi wa yule akida, akasema kwa neno lako tu, nalo neno la Bwana limekujia. Ndugu msikilizaji, dada msikilizaji, imani ifanye kazi. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Ukimpokea Yesu, magonjwa hayana nafasi tena, laana hazina nafasi tena. Ukimpokea Yesu unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mrithi wa baraka. Ukimpokea Yesu unakuwa mrithi wa vyote vyema. Ukimpokea Yesu, hayo unayoyatafuta yako ndani ya Yesu pekee, ndani ya Yesu peke yake. Hayako katika dini, hayako katika dhehebu lako, yako katika Yesu pekee. Hatukwambia habari za dini, tunakwambia habari za Yesu akupendaye, Yesu anayekupenda, Yesu anayetaka kukurithisha urithi. Simama kama umekaa, zungumza na Bwana. Tuwe sote katika hali moja, zungumza na Bwana. Oh Yesu, oh Yesu Mnazareti, Yesu uliyeponya, uliyeponya vipofu, Yesu uliyeinua viwete, unatenda hata leo, unafanya hata leo. Ishapantehetekebaha mapato santite pleke ramando osi jigle prakaya tatu zive badaha pareko santelema antaya bahaya shate kobaya sukimpepe kankumfa pralizo zaligre hetaya shabosa ketaliba handa zatea palatozo dike ratozo dikepele mahanto shiko palira bada zata masopabo baripe. Magonjwa yaliyokaidi madaktari na matibabu yanaondoka katika jina la Yesu. Uponyaji uko ndani yako. Mungu aliyoita nuru ing'are kutoka kwa giza, anachomoa muujiza hapo kwa tatizo lako, anatoa uponyaji hapo kwa ugonjwa katika jina la Yesu. Kufa ganzi kuondoke, maumivu yaondoke. Bwana aweke huru mwili wako katika jina la Yesu. Kiri imani tu, usiseme imekuwa muda mrefu. Imani tu, imani tu, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Hata Tayaba shepadabanamanto lololose makasokante paliba ripopakusampe katalabo shizelia takamanto zina rata palazeha shano kanto liba yakazeve bedeso kayata riposa tentali mahate yakapazu zalibe katika jina la Yesu. Imani yako inafanya kazi. Yesu asante. Yesu wa rehema. Yesu wa rehema. Asante Yesu. Ah, thank you Jesus. Naomba utulivu kwa nyumba tafadhali. Iwapo uko hapa hujampokea Yesu, ninakupa nafasi. Mkutano huu umeandaliwa kwa ajili yako. Mungu aliweka maono haya ndani ya moyo wa mtumishi wake ili wewe nawe uwe sehemu ya baraka ya Mungu. Uko hapo hujampokea Yesu. Uko hapo hujampokea Yesu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nitaomba nawe Yesu akuokoe. Amen. Nyosha mkono wako juu. Njoo, njoo mbele hapa. Piga hatua uje nikuombee hapa. Piga hatua uje nikuombee. Nasema mimi nataka nimpokee huyu Yesu na nivipokee vyote ambavyo Bwana amenikusudia kuwa navyo. Maisha mema ambayo Bwana amenikusudia. Njoo niombe nawe. Njoo niombe nawe sasa hivi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Njoo niombe nawe. Njoo niombe nawe. Njoo niombe nawe. Kanisa, shangilia Bwana wa majeshi. Kimpokea Yesu na vipokea vyote. Umeishi maisha kudharauliwa, Mungu anakubadilisha maisha yako mpendwa. Mungu anabadilisha maisha yako ndugu. Njoo! Hutalia tena, hutachekwa tena, hutaumia tena. Bwana anabadilisha maisha yako. Anaondoa uteka. Anaondoa uteka. Njoo! Usibaki nyuma. Mungu anafanya kazi kwa mioyo ya watu wake. Usibaki nyuma, njoo. Hujaokoka ama ulikuwa umeokoka na ukagafilika, unajua uliiacha imani. Njoo, njoo uyaregeshe maisha yako kwa Mungu. Njoo, njoo, njoo. Nafasi hii ni yako. Njoo, njoo. Watu wanaosumbuliwa na ndoto mbaya, nisema nitawaombea leo. Njoo usimame nyuma yao. Na yeyote ukifukuzwa na mapanga, kilala na watu usiku, unajiwa na watu wanakunyonga, njoo usimame nyuma yao.
Unaweza, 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 e Mwokozi,
Mashemasi,
unaweza, e Mwokozi, unaweza,
watenda kazi, njooni mtusaidie. Wazee, viongozi,
unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza, Baba, wasamehe, wasamehe Yesu, wasamehe Yesu, wasamehe Baba, unajibu maombi yetu Baba, unajibu Baba, unajibu
Yesu.
Unaweza.
Asante Yesu. Mchungaji Kitoi, waongoze hawa toba kwa Mungu, alafu tutawaombea hawa wengine.
Wote sema maneno haya, na wewe ambaye uko mbali, nyumbani, hospitalini, njiani, tulia mahali ulipo, uko kwenye biashara, unataka kuokoka, sema maneno haya wote kwa pamoja. Sema, ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena, ee Bwana Yesu, nimekutenda dhambi,
Ee Bwana Yesu,
Nimekutenda dhambi,
naomba unisamehe dhambi zangu zote
naomba unisamehe
dhambi zangu zote
ninazotubu sasa.
Ninazotubu sasa.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Uniokoe sasa, sitatenda dhambi tena,
Uniokoe sasa,
Sitatenda dhambi tena.
na kuanzia sasa mimi nimeokoka, Mimi ni mali ya Yesu,
Kuanzia sasa mimi nimeokoka.
Mimi ni mali ya Yesu.
Ninamkiri Yesu, Ninamwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wangu.
Ninamkiri Yesu. Ninamwamini Yesu kwamba ni Bwana Mwokozi.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, Amen.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Aha, mlio nyuma hapo naomba mnyoshe mikono yenu juu. Mliokuja mnaosumbuliwa na ndoto mbaya mbaya, watenda kazi tuweke mikono juu yao. Mama mgonjwa kwa koo, Mungu anakuponya, tarajia uponyaji. Ukisimama hapo mbele, omba, usinyamaze tu. Omba, omba, kiri muujiza wako, kiri yote ambayo Bwana amekutendea.
Katika jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu na uwezo, katika jina la Yesu ninashika mateka pepo wabaya, nguvu zote za giza zilizotesa watu hawa, katika jina la Yesu naachilia uponyaji, ukombozi katika jina la Yesu.
Weka mikono juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kemea mapepo, kemea mapepo, kemea magonjwa, kemea ndoto mbaya,
Pepo na wakemea, nashika mateka moto, nakemea mapepo wote, pepo, pepo, sikiliza pepo, popote ulipojificha, pepo, pepo, haya toka, ashas, pepo baya, haya nenda, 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 out of this man, out, toka, toka ndani yake, mwache, come out, toka.
pepo yana hapana pepo tena, hapana uchawi tena, hapana nguvu za giza tena, hapana kansa tena, hapana kisukari tena, hapana HIV tena, hapana CBN tena. Toka, toka, toka pepo, toka, toka, toka.
Wewe unayelala naye, wewe unayelala naye, wewe sio mke wake, yeye si mume wako, wewe chini unayeua mafanikio yake, pepo wa tamaa, pepo wa tamaa, toka,
Nakanyaga nyoka na simba na joka. Toka, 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 toka kwa jina Yesu.
toka, toka, toka sasa, na kuamuru mwachilie.
Toka, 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 toka,
Haya, fire, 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 out, out. Pepo mchafu, naharibu kazi zako, naharibu moto, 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 moto.
toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina, toka, toka.
Kile ulichopanda ndani yake kitoke katika jina la Yesu.
Fumba kinywa umetoka.
Huna uwezo tena katika jina la Yesu. I break the power of darkness out of your life, out of your life, out, out,
Toka, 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 toka. Moto wa Roho Mtakatifu
out. Wewe unayelala naye usiku, unayemjia kama mwanamke, unayemjia kama mwanaume, pepo ngono, pepo mchafu, toka,
teketeze falme ya shetani. Toka. Na achilia uwezo wa Bwana. Umefunguliwa katika jina la Yesu.
toka, pepo mchafu, achilia maisha yake katika jina la Yesu.
Mapepo yanaondoka, mapepo yanaondoka, mapepo yanakimbia, mapepo yanakimbia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru. Toka pepo, pepo mchafu, toka,
Toka katika jina la Yesu.
Unataka kumnyonga, toka. Toka.
Pepo mchafu, toka!
Ulipanga kumuua, toka.
Achilia maisha huyu mama katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu.
Kazi yako kuua, toka.
Pepo toka, pepo toka kwa jina la Yesu.
Toka. Ulipanga kumuua,
Pepo toka, pepo toka, nenda, nenda, enda, enda katika jina la Yesu.
toka. Unaharibu maisha ya kijana, toka. Unaharibu maisha ya kijana, toka.
Haya, mwache, toka, toka pepo, toka kwa jina la Yesu, toka pepo.
Toka kwa jina Yesu.
Naharibu kazi zako, naharibu kazi zako, toka pepo, toka kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya zikome, ndoto mbaya zikome, ndoto mbaya zikome, ndoto mbaya zikome, na kutoa kwa shimo alichokuweka, na kutoa kwa shimo alimokuweka, na kutoa katika jina la Yesu.
Hautakaa. Toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu.
In the name of Jesus, I break your power. Incubus, come out, come out. Succubus demon, out, out now. Pepo jeuri, huna uwezo tena katika jina la Yesu. Mwachilie huyu mama, toka kwa maisha yake, toka kwa mawazo yake, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Vunja madhabahu yako. Toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Navunja kazi yako shetani. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya uchawi. Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Mwachilie. Toka kwa jina la Yesu. Navunja kazi yako shetani.
Fire everywhere.
Mapepo kwenye mila. Toka.
I arrest every demon, powers of darkness, marine powers, water spirits, come out.
Toka. Achilia masikio. Toka. Toka kwa jina. Toka.
Maroho ya Kiislamu, toka, toka, toka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hata kwa radio msikilizaji, nguvu za Bwana zinakushukia katika jina la Yesu.
Toka kwa jina. Toka kwa jina Yesu.
Katika jina la Yesu. Hirizi za kichawi ulizomeza, damu itoke.
Toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu.
Wewe hirizi, toka, toka, toka.
Ulipanga kunyonga. Toka.
Nasema toka,
Toka kwa jina Yesu.
toka. Huwezi kaa, huwezi kaa. You can't stay. You cannot stay. In the name of Jesus. Fire of the Spirit of God.
Ulipanga
I break every bondage. I break every shrine. Right now. Right now. Talisman out of this man's bed. Out. Out. I say out. In the name of Jesus. Out of his body. Out in the name of Jesus. You talisman. Out. Out, I say. Out. Out now. I say out. Every deposit. Out in Jesus' name. Out here. Out. Toka. Toka. Toa kila kitu ulichoweka. Toa. Toa irizi hiyo. Toa. Toa vyakula vya kichawi hivyo. Toka. In the name of Jesus. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Na kutenga na makaburi ya kina nyanya, maroho ya Kiislamu.
Katika jina la Yesu. Katika
Toka kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Mwache huyu mwanamke.
Jina la Yesu.
Mwache huyu msichana. Wewe nyoka, nasema mwache.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nasema mwache. Out of her. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Nateketeza makao yako, maagano uliyofanya naye na yaharibu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu kinyume nawe. Huwezi kaa kwa mwili huu. Huwezi kaa. Huwezi kaa. Hayaenda. Nenda. Nenda, nasema. Nenda. Ondoka. Sai. Sai. All of you. All of you. All of You. In the name of Jesus. All of you out. Out. Out of her. Out of her. Out. Out. Come out. Lose your hold. I break your power. In the name of Jesus. Be free. Shatahada.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Kanisa mabudu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Punga mikono. Amen.
Kazi yako shetani. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina. Toka. Toka kwa jina.
In the name of Jesus. Turn around. I bring you back. I bring you back from the path they cut for you. I bring you back. In the name of Jesus. You will not perish. In the name of Jesus. You will not walk in their ways. In the name of Jesus. I declare your destiny restored. Your destiny restored. I release you in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Kanisa mwabudu Bwana.
Inua mikono yako tumwabudu Bwana.
Worship the Lord. Worship Him. Yahweh. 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 Hallelujah. Natamka baraka juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Utembee kwa baraka za Bwana. Mungu akuridhie. Kibali kiwe juu yako. Neema iwe juu yako. Mungu akutetee. Mungu akupiganie. Ayanyoshe mapito yako. Akuondolee vikwazo. Apigane naye anayepigana nawe. Atete naye anayeteta nawe. Katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Bwana kijuu yako. Kila unachofanya kifanikiwe. Kwa masomo ufanikiwe. Kwa biashara ufanikiwe. Kwa taaluma yako ufanikiwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana wa mabwana. Haleluya. Shika sadaka nzuri tutolee Bwana kubariki mkutano huu, kusimama na mkutano huu katika jina la Yesu. Iwapo Bwana anakuongoza kufanya kitu chochote, fanya kwa haraka bila kuchelewa, bila kusita. Fanya kwa haraka bila kuchelewa, bila kusita. Mungu awabariki. Leta sadaka yako nzuri ya kusimama na mkutano huu.
Amen. Pigie Yesu makofi.